Na tunaendelea tena zaidi na zaidi. Studio tayari ninaye mgeni, ninaye rais wa shirikisho la wafanyakazi hapa nchini Tumaini Nyamhokya akiwa hapa studio. Tunazungumza naye juu ya hatua ambayo serikali imeweza kufikia hivi sasa ya kuwarejesha takriban watumishi 1370 kurejea kazini. Na wao wiki mbili ama siku chache zilizopita walikuwa na mkutano wao mkubwa kuzungumzia masuala haya ya wafanyakazi, ambapo waliiomba serikali kuhakikisha kwamba watumishi hao wanarejeshwa kazini, na hatimaye jana serikali imeweza kutamka bungeni kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma George Mkuchika alitoa taarifa hiyo ya kuwarejesha wafanyakazi hao 1370 makazini. Uamuzi huu umeupokeaje, Mheshimiwa Rais wa chama cha wafanyakazi? Karibu kwanza.
Yeah, asante ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri, tumeamka salama.
Ndio, ndio.
Yeah, lakini bado tunayo furaha kubwa sisi kama wafanyakazi baada ya uamuzi huo wa serikali kuamua kuwarejesha kazini watumishi wenye elimu ya darasa la saba walioajiriwa kabla ya mwezi Mei, tarehe 20 Mei mwaka 2004.
Sawa sawa. Jambo hili mlikuwa mkipigania muda mrefu sana.
Ndio.
Hasa kwa nini ilikuwa limechukua muda mpaka jana hatimaye serikali imeamua kutangaza? Takriban miezi minne watu walikuwa wako nyumbani tu.
Jambo hili lina muda mrefu, sio miezi minne hiyo kama unavyosema ndugu mtangazaji. Lina muda mrefu toka mwaka jana. Kumbuka kulikuwa kuna mazoezi ya kuhakiki vyeti, lakini kulikuwa kuna zoezi zito la kutafuta wale watumishi hewa waliondolewa, watumishi wengi tu katika kipindi hicho cha mwaka juzi mpaka mwaka jana. Na baadaye likaja sasa zoezi hili la kuhakikisha wanaobaki katika utumishi wa umma ni wale wenye elimu ya kuanzia kidato cha 4 na sifa ya ziada. Na wenzetu serikali walikwenda mbali zaidi, wakafikia hatua sasa ya kuondoa hata watumishi walioajiriwa kabla ya utaratibu huu kuwekwa. Maanake waraka tulionao sisi ni ule waraka unaotamka moja kwa moja. Kuna waraka 2002 huko 2006, zote zimetoka wizara ile ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, kielekeza watu wawe na sifa hizo ili waweze kuajiriwa. Lakini wako walioajiriwa kabla.
Sawa.
Ukiangalia ambao hasa amewataja Mheshimiwa Waziri George Huruma Mkuchika pale bungeni, amewataja zaidi zaidi, utaona hao waliopata kulegezewa masharti hao 1300, lakini pia ametaja watumishi wote walioajiriwa wenye elimu ya darasa la saba walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004. Kwa hiyo idadi hiyo inayosema 1300 ni ya wale waliokuwa wamelegezewa masharti kipindi hicho, lakini na wengine wengi, nafikiri tuna watumishi idadi yao siwezi kujua sawa sawa, lakini ni zaidi ya 5000 au 6000 ambao walikuwa wamepata tatizo hili nchi nzima.
Masharti.
Kwa hiyo kitendo cha serikali kutamka moja kwa moja kwamba wanawarejesha kazini kimekuwa ni kitendo ambacho kwa kweli kimekomboa watu. Mimi kama kiongozi na baadhi ya viongozi wenzangu wa vyama vya wafanyakazi tumekuwa tukipata usumbufu mkubwa sana. Ni usumbufu, lakini kwa namna moja au nyingine tulijaribu kuwafariji wale watumishi waliokuwa wamekumbwa na kadhia hii ya kuondolewa kazini. Kwa kiujumla, yako maeneo mengi ambako watu hao walipata shida. Ukiangalia maafisa watendaji wa kata, vijiji na mitaa wameathirika sana na zoezi hili, na ukifuatilia historia yao waliajiriwa wakiwa na sifa hizo za darasa la saba na wamefanya kazi kwa muda mrefu, miaka ya 90 huko, wengine miaka 80 na mwishoni 90 hadi leo, ni muda mrefu sana ambao wameitumikia nchi hii kwa uaminifu mkubwa, na mazingira yao ya kazi ni magumu, na maeneo mengine hata mishahara unakuta wanapata kwa tabu tabu kidogo, wamevumilia hiyo hali. Na ni jambo ambalo kidogo tulikuwa tunalishangaa kwa sababu sitegemei kama serikali au halmashauri itamwajiri mtumishi msomi akakae vijijini kule alafu kwa muda mrefu apokee mshahara. Ni jambo gumu kidogo, hasa kwa wale wanaolipwa kwa mapato ya ndani.
Kwa hiyo bado sisi tulikuwa tunaiomba serikali kwa kipindi chote hicho, tumekuwa tukikaa na serikali kupitia wizara, makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, hiyo wizara management ya utumishi wa umma, tumekaa na waziri wa kazi na timu yake kwa maana ya katibu mkuu na watumishi wengine wa pale ambao wanahusiana na haya masuala, na hatimaye jana limeweza kupata majibu swala hili. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuweza kulisikia na waendelee kushirikiana na sisi kama viongozi wa wafanyakazi. Uamuzi wa kuondoa wafanyakazi kwa idadi kubwa kiasi hiki, sheria inawataka, sheria ya ajira na mahusiano ya kazini bado inawataka wawe wanashirikisha vyama vya wafanyakazi. Lakini kwa bahati mbaya hili sijajua wenzetu walifanyaje, aidha waliteleza au kitu gani, lakini bado sheria inawahitaji wakae chini na vyama vya wafanyakazi kujadiliana hao watu watoke katika staili gani. Naam.
Sasa wanarejea kazini, kuna utaratibu mwingine tofauti na malipo yao ya miezi minne ambayo au miezi kadhaa ambayo walikuwa wako nyumbani.
Naam.
Kuna utaratibu mwingine wa malipo ya ziada ambayo watakayopewa.
Alichokitamka Mheshimiwa Waziri na ambacho sisi tulikuwa tumekiomba hata kwenye tamko letu la wiki iliyopita tulilolitoa Morogoro pale, tulitaka watu warejeshwe kazini na walipwe stahili zao zote walizostahili kulipwa wakiwa kazini. Wako watu waliosimamishwa mishahara katika hali ambayo si nzuri. Kwa mfano, mwanzoni nafikiri mwa mwezi wa tatu maafisa utumishi waliitwa, nafikiri kama sio mwishoni mwa mwezi wa pili, mwanzoni mwa mwezi wa tatu, maafisa utumishi waliitwa wote nchi nzima wa serikali waliitwa Dodoma na ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma, wakapewa maelekezo pale ambayo hayakuwa ya barua. Yale maelekezo ndio yaliyokwenda kuzaa hii migogoro mikubwa. Zoezi la kusimamisha watumishi lilikuwepo, lakini halikuwa na kasi kiasi hiki. Kwa hiyo wale walivyotoka pale kwenye kile kikao Dodoma ndio walikwenda kutekeleza sasa hayo maagizo. Ukiwauliza mnatekeleza kwa waraka upi? Hakuna anayetoa waraka, wanasema ni maagizo ya watu lazima watoke. Na wao pia walikuwa na hofu kuchukuliwa hatua kama wasipowaondoa watumishi kule. Kwa hiyo wako waliokwenda kule moja kwa moja, kuna watu mwezi wa pili wameondolewa kwenye utumishi tarehe 21. Nakumbuka mishahara ilikuwa inatoka tarehe 23. Kwa hiyo walivyoondolewa na mishahara ikawa imesimamishwa, hawakupewa kabisa. Tunajaribu kunegotiate nao, inakuwaje sasa hata huu mshahara aliyofanyia kazi asilipwe? Kuna nini hapa? Kwa hiyo mengine hata wizara walikuwa wanashangaa, hao wenzetu wanachukuaje hatua kiasi hiki? Hatukuwa tumewaelekeza waende mbali kiasi hicho. Kwa hiyo kiujumla, baada ya kuwa tumezungumza nao, katibu mkuu pale management ya utumishi wa umma Dr. Ndumbaro alipokea vizuri sana na alipokea hadi maoni yetu sisi kama wafanyakazi, na kwa bahati nzuri wameyafanyia kazi kwa sehemu kubwa. Tuliwapelekea maoni na bahati nzuri tumeona limepokelewa vizuri hata bungeni. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali. Na pengine twende mbali tu zaidi ya hapo. Hili wamelitekeleza vizuri, lakini katika utekelezaji wao bado tunawaomba sana serikali. Wako watumishi walioajiriwa kipindi kile na vyeti vya utumishi vya uhitimu, zile living certificates. Ameomba cheti wakati wa matokeo yalikuwa hajatoka kipindi hicho, katoa living certificate. Sasa bahati mbaya kuna baadhi ya ufaulu ambao ukiupata huwezi kupata cheti. Watu wanapata daraja lile ambalo ni la sufuri, hakuna cheti, lakini alikuwa na cheti cha uhitimu.
Ndio. Yeah.
Wameendelea kumtambua hivyo kama mhitimu wa kidato cha 4.
Yeah. Chani, ndio.
Sasa ilivyokuja masharti kwamba lazima uwe na cheti cha ufaulu, na yeye alikuwa na cheti cha uhitimu, ndio hapo sasa wengine wanaanza kuambiwa wewe uligushi, ulidanganya wewe ni wa kidato cha 4 wakati wewe sio wa kidato cha 4.
Ndio.
Lakini ukimwangalia, ukimfuatilia, ana cheti kile cha uhitimu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili zoezi pale wanapoenda kulitekeleza kule sasa kuwarejesha makazini, wawatizame hadi hao wa screen vizuri kwamba ni kweli aliingia na cheti cha uhitimu cha kidato cha 4, wasije tu ikafika mahala wakawaona wote walidanganya. Kwa yule ambaye aliingia na cheti cha uhitimu basi wamtambue hivyo na uweze kumtreat sawa sawa na hawa ambao wana elimu ya darasa la 7. Naam.
Kwa kiasi gani hamkushirikishwa wakati hatua hizi ambazo zimechukuliwa mpaka leo ambapo serikali imeamua kuwarejesha watumishi hao makazini?
Hatukushirikishwa kabisa sisi kama viongozi wa wafanyakazi. Tumekuja kuzisikia tu taarifa kwamba sasa watu wenu kule wanaondolewa.
Na kama unavyojua vyama vyetu viko mpaka chini kule mawilayani, mikoani kule, ndio tunaletewa taarifa sasa, jamani, mbona kuna zoezi linaendelea huku? Tukajaribu kukaa nao, jamani, litizameni vizuri hili zoezi. Kwa mfano kuna baadhi ya watumishi hasa wale idara ya afya, manesi, waliwahi kuajiriwa kipindi cha nyuma mwaka 2006 kama sikosei, kwa masharti nafuu, wakalegezewa masharti. Kwa hiyo wakaingia na sifa zao za profession, kama ni nesi ameenda akasomea mambo ya nursing, akitokea na elimu yake ya darasa la saba akapitiliza moja kwa moja kule ikapata. Sasa ikafika mahala wakaamua kuwalegezea masharti wakawachukua, lakini hili zoezi limekuja kuwakumba wote hadi hao ambao wana elimu yao ya masuala ya nursing na nini, wakawaondoa. Kwa hiyo pia tulikuwa tunawaomba serikali walione na hili, wale waliopewa ajira kwa masharti nafuu wawatizame upya na wenyewe, kwa sababu tumejaribu pia kulipigania na kuwaona, jamani, waoneni hao watu wamefanya kazi, wametoa huduma kwa wananchi kwa muda mrefu, tena kwa uaminifu mkubwa. Sasa kitendo cha wao pia kuwa wametolewa, waliangalia hilo. Lakini pia liko jambo lingine ambalo ni la kufikiria zaidi. Tuna watumishi wanatufuata, madereva, mafundi, wamefika darasa la saba, lakini baadaye wakaenda kusomea kazi yao. Mtu ameenda kusoma pale kwa mfano NIT pale, kasoma, kapata cheti kikubwa mpaka cha kuendesha viongozi, hizo driving license za VIP wanaita wao wenyewe, kafikia mpaka huko. Na wamekuwa wakitunza magari haya vizuri sana, mali ya umma wameitunza vizuri kwa muda mrefu, wala usikia ajali za hovyo hovyo zikitokea. Wameondoa. Kwa hiyo kilio tunakisikia hata baadhi ya viongozi, waheshimiwa mawaziri, nao wanalalamika vile vile. Makatibu wakuu wanalalamika, bana, dereva wangu mzuri naye amekumbwa na hili tatizo. Kwa hiyo nafikiri walitizame upya. Mtu kama aliajiriwa kipindi cha nyuma, hata kama ni baada ya 2004, lakini aliajiriwa kwa sifa hizo, wawatizame. Mtu ana cheti chake cha ufundi, kasomea mpaka ana zile grade za juu kabisa.
Tatizo cheti cha form 4.
Wanasema cheti cha form 4 hana, lakini ukiangalia kwenye ule ufundi wake cheti cha form 4 akiapply. Kwa hiyo pia tulikuwa tunawaomba walitizame hilo katika utekelezaji wao, walitizame na hili kwa manufaa ya umma, kwa sababu yule mtu unavyomtoa hatumtumii tena. Yaani serikali haipati watu wenye uzoefu kama wale, wanakwenda wapi? Kwa hiyo bado sisi kama wafanyakazi, kama viongozi wa wafanyakazi, lakini pia tunaitizama hii serikali, tuna nia ya kuisaidia. Wasiwaache wale watu wakaenda wakapotea wakaanza kufanya kazi kwenye private sector huko. Wawaache wafanye kazi serikalini, watunze mali za umma na wawatumikie wananchi, kwa sababu akienda kwenye private sector anafanya kazi kama hizo anaweza akapata ajira, lakini hatumikii umma wa Tanzania. Kwa hiyo tunawaomba bado wanavyotekeleza hili jambo lao la kuwarejesha kazini, basi wenzetu wa utumishi na maafisa utumishi maeneo mbalimbali waweze kuzingatia angalau haya ambayo najaribu kuwashauri.
Kuna swala sasa la kuandaa kisaikolojia ili waweze kurejea na kufanya majukumu yao kama mwanzo.
Naam.
Mna mkakati gani sasa hawa watumishi walau kukutana nao ama kutumia viongozi wenu wa chini wa kati ili kukutana nao kuandaa kisaikolojia ili waweze kurejea makazini kama ilivyotangazwa na kufanya shughuli zao kwa ari ile ile waliokuwa nayo?
Ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu baadhi yao wako mahospitalini wana hali mbaya, wengine wamepoza kwa sababu ya ile shock. Mtu anajaribu kuangalia, alishazoea mshahara, mwanzoni alikuwa anauita mshahara mdogo, lakini ulivyokata imewaathiri sana, na wengine walishakata tamaa, wengine walishajaziwa fomu zao za kwenda kuchukua mafao yao huko. Sasa tunajua tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunakwenda kutoa kuwapa moyo na kurudisha ile ari ya kazi, kwa sababu na sisi pia tunataka watende kazi vizuri. Lakini asilimia kubwa walikuwa na mawasiliano na sisi ya moja kwa moja.
Sawa.
Tunapigiwa simu kutoka Newala, Masasi kule, Kigoma kule, wilaya karibu zote, wanapiga simu mpaka usiku mkubwa. Kwa na wana umoja wao, wanawachagua viongozi wao, ndio walikuwa wanatuhangaisha kupiga simu kuulizia nini kinaendelea, na sisi tulikuwa tunawapa majibu. Tumekwenda ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, tumeelekezwa hiki. Tulikwenda mpaka TAMISEMI tukazungumza nao, ikafika mara TAMISEMI nao hawakuwa na taarifa sawa sawa ya jambo hili, nao wakaandika barua kwenda kule kuwaelekeza kwamba warejeshwe kazini. Wale watu wamerejea kazini, wanafika wanakutana tena na zuio la maafisa utumishi, bana, sisi tumeambiwa tuwaondoe na tumepata maelekezo kutoka management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo tuliliweka hilo sawa sawa na tukawaomba watulie.
Sasa si kila mmoja alikuwa anatupigia simu. Kwa hiyo naona leo magazeti mengi yamezungumzia taarifa nyingi za habari, ikiwemo Azam. Nimeona wametoa taarifa nzuri tu tangia tumetoa tamko kule.
Ndio. Ndio.
Azam wamekuwa na sisi na wenzetu wa vyombo vingine vya habari wamelitoa vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo naamini wamelifurahia jambo hili na sisi tutaendelea kuwa nao na kuwasisitiza warudi wachape kazi. Sasa hivi tuna ile dhana zito ya kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo wakapige kazi, wasifanye uzembe wa kutegemea kwamba sisi tupo tutawatetea kwa uzembe wao.
Sawa sawa.
Hapana.
Sasa kuna wengine ambao walikuwa labda wanakaribia karibia kustaafu kama ulivyosema.
Ndio.
Sasa na hao wanarejea kazini kuchukua masurufu yao kustaafu au ndo watafanya fanya shughuli zao ili walau kufidia ule muda ambao hawajafanya?
Wao walikuwa wanachokipokea sio cha kustaafu, kwa sababu kama mtu alitaka kustaafu angekuwa amestaafu kabla, kama alishatimiza umri wa miaka 55. Lakini hao ambao bado naamini watakwenda wakitimiza umri wa miaka 55 kama sheria inavyohitaji, wanaweza kaondoka kwa hiari kama anaona imetimia hivyo, wala haihusiani sana na hili swala la wao kuwa wameondolewa kazini kwa kutokuwa na elimu. Kwa hiyo wao warejee kazini, wale ambao muda wao utakuwa umefika watastaafu kama kawaida, na hao ambao umri wao bado unawaruhusu kuwa kazini waendelee kuchapa kazi, na sisi bado tunaendelea kufanya mawasiliano na serikali ili kuwaona hata hao wengine ambao hawakutajwa hapo, wale wa 2004 Mei kuja huku mbele, bado tunajaribu kutizama wanafanyaje, kwa sababu kama mtu aliajiriwa mwaka 2005 kuna kesi nyingi baada tu ya hilo tatizo kuwa limetokea jana. Nimeingia ofisi za chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa, nakuta kuna watu pale madereva wanasema sasa sisi tunakwenda wapi? Unaliona mchana, kwa sababu hilo tamko limetolewa asubuhi, nafikiri kwenye mida ya saa 4 saa 5 hivi, saa 8 walikuwa pale.
Ndio.
Sisi tutaenda wapi? Mimi nimeajiriwa toka 2005, si mwezi, yani amekwepa miezi miwili tu toka Mei, ameajiriwa mwezi wa 7 kwenye halmashauri ambayo sitahitaji hapo. Kwa hiyo nao bado tunawatizama, ni muda mrefu 2004 hiyo, 2005 na 6 hadi 2018 ni miaka 10 na wamekuwa wakilitumikia taifa hili. Kwa hiyo kwa sababu tayari Mheshimiwa Waziri amesema wale waliowaajiri kimakosa wachukuliwe hatua, basi wawaache hawa wachukuliwe hatua, lakini hawa ambao ni wengi pia wabaki. Na sasa sijui kama itakuwa ni busara kuchukua hatua huku, kuchukua hatua huku, ili wangeweza kuwachukulia hatua za kuwaonya wale, kwa sababu nao bado ni wanachama wetu. Kwa hiyo wachukulie hatua pengine za kuwaonya na kuwarudisha kwenye line, lakini wawaache hawa watumishi ambao walikuwa wameajiriwa kihalali, kwa sababu mtumishi anapokwenda kuomba ajira, yeye anaenda hajui kama kuna maagizo mengine ya serikali kwamba asiajiriwe. Naam.
Sasa umesema kuna hawa mwaka 2000 na ngapi na mwaka 2000 na ngapi, hebu tutolee ufafanuzi hapa.
Tamko la Mheshimiwa Waziri lilitamka walioajiriwa kabla ya tarehe 20 Mei mwaka 2004, kabla, maanake ni Mei 20, 2004 kurudi nyuma huko 2003, 2002 mpaka miaka ya 90 huko, hawa wanarudi kazini pamoja na wale 1300 waliolegezewa masharti, maana wale wapo na orodha yao ipo pia, wanarejeshwa kazini.
Hawa wanarudi kazini. Sawa sawa.
Sasa hawa ninawazungumzia mimi ni wale walioajiriwa baada ya 20 Mei 2004.
Ya mwaka 2004. Ambao na wao jana walikuwa wanajikusanya katika
Nao wameanza sasa baada ya kuona wenzao wamerejea kazini, nao wanakuja sasa. Sasa kwa sababu tayari kulikuwa kuna nyaraka huko nyuma zilizokuwa zinazuia, bado tutaangalia kama tunaweza kuwa na room ya kujadiliana na serikali walione hili. Na sisi tumeshauri ni vema wakaliangalia sasa, waweke utaratibu wao wa kutokuajiri watu wenye elimu ya darasa la 7 kuliko kuwaajiri na wanakuwa wanategemea ajira, lakini matokeo yake wanajikuta hawako kazini tena kwa kushtukizwa ghafla kwamba wewe huhitajiki kazini. Inashtusha kidogo, mtu ulishazoea kuwa kazini, alafu inatokea ghafla haupo.
Amka asubuhi unaenda
Amka asubuhi unaambiwa bana, wewe kuanzia leo haupo, huna kosa lolote, huyu hajawahi kudanganya, hana hicho cheti wanaita feki, hana, yupo kazini na ameajiriwa kwa elimu yake ya darasa la 7. Alafu walisikia matamko ya Mheshimiwa Rais Mzee Magufuli, alitamka pale Moshi kwenye sherehe za Mei Mosi, akatamka kabisa kwamba wewe, kama wewe ni wa darasa la 7 Baki na elimu na cheti chako cha la saba, usidanganye.
sikukuu ya wafanyakazi. Ya wafanyakazi.
Walisikia na wamekuwa wakitukumbusha hivi, ninyi viongozi wetu hamuwaambii hilo jambo? Kasema tunawaambia, lakini kwa bahati nzuri naona wanavyosema serikali yetu ni sikivu, wamesikia. Tunaamini hata haya mengine ambayo tunayazungumzia hapa na bado tutawafuata kuwaomba, watasikia.
Utasikia.
Naam.
Vipi kuhusiana kuwapambania hawa wafanyakazi wengine ambao wengi wao walikumbwa na swala la kutokuwa na vyeti vya form 4? Au hao tunawaacha na wao?
Hapana, kutokuwa na vyeti vya form 4 ndo hawa naowasemea, au wapi? Au wale wenye vyeti vya kugushi, labda kama unazungumzia hao.
Ndo nazungumzia hao ambao walikuwa wana vyeti vya form 4.
Hao wasio hao ambao nimewasema kwamba walikuwa na vyeti vya ufaulu, au walikuwa wanazungumzia nini? Kama ni hao wenye vyeti vya uhitimu wa shule ndio tunaowasemea kwamba kwenye utekelezaji wakawatizame sawa sawa. Hawa ambao walidanganya, kwa kweli inatupa shida sana sisi kumtetea mtu ambaye tayari anaonekana anakosa na amedanganya. Inatupa shida kidogo. Lakini mtu ambaye amekuwepo kazini kwa muda wote ndio hawa ambao tumewatetea na wamerudi kazini. Na hawa wanachama wetu watambue tu kama vyama vya wafanyakazi vipo, vina nguvu, tunafanya kazi hata kama hawatuoni kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini tunafanya kazi zao kwa uhakika sana, na tunaamini Mwenyezi Mungu ataendelea kutusimamia, tuendelee kuwa na mahusiano haya na serikali, kwa sababu wanatuthamini, wanatusikiliza, japo hawakutushirikisha kwenye hili, lakini naona kama wamejifunza, hawawezi kukurupuka tena kutoa maamuzi mengine magumu ya kiasi hiki yanayoathiri watu nchi nzima. Unaweza kuona umemuondoa John kazini. Wewe unamtazama John, lakini John ana watoto, John ana wajukuu, wanamtegemea yeye, wanasoma kutokana na kipato chake hicho hicho kidogo. Anapokuwepo nyumbani na ana afya nzuri, anasimamia familia yake. Sasa unamuondoa kazini leo, baba wa familia au mama wa familia aliyekuwa nguzo, alafu uangalie umpe alternative, anakwenda wapi baada ya hapa? Maana sheria hata za mifuko kule pia zinazuia sasa siku hizi. Huwezi kwenda kuchukua mafao yako yote mpaka utimize miaka 55 na kuendelea. Kwa hiyo ni ngumu sana hali ya namna hii. Kwa hiyo hawa wenye wasio na vyeti ndio hawa tuliobahatika kuwapigania wamerudi, wasio na vyeti vya form 4. Wale waliodanganya, na kuna wengine kiukweli wamedanganya. Hapo lazima tuseme ukweli. Alikuwa na cheti cha form 4 hicho ambacho ni cha uongo. Mazoezi haya yalivyoanza, akaona hapa ni kuchomoa kile cheti. Alifanya mbinu zake, anajua alivyofika masijala huko, anajua mwenyewe. Kila mtu na mbinu yake anavyopigania maisha yake. Kaenda akachomoa kile cheti, akabaki na cheti cha darasa la 7. Sasa ukiangalia amepanda panda madaraja ambayo yanaendana na elimu ya form 4. Ndio hapo inaleta shida huko sasa. Kwa hiyo wale wa vile kwa kweli kama alidanganya, sisi hatuwezi kusimama kusema tunamtetea moja kwa moja mtu yule. Kama hakudanganya, ndio huyu tuliyemsimamia, na kesho, leo kesho najua wamejaa kwenye maeneo yao ya kazi, wamejipanga kwa ajili ya kupokelewa kurudi kuchapa kazi kama kawaida. Tulikuwa tunajaribu kuulizana, tumeona halmashauri zimetangaza nafasi za ajira na nini, tulikuwa tunahisi labda ni kwenda kuziba kule, lakini kwa mawasiliano tuliyofanya na katibu mkuu ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, anasema hizo nafasi walizotangaza kwanza bado ni chache, maafisa watendaji wa vijiji, kata na mitaa bado ni wengi mno wanaohitajika. Kwa hiyo naomba wanachama wetu wasitishike sana na hilo, watarejeshwa kazini, na pale atakapokuwa amehamishwa kwenye eneo lake alilokuwa kupelekwa sehemu nyingine, haya sasa ni makubaliano mapya, anatakiwa alipwe haki zake, ahame kwenye eneo hilo, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ashasema, una hela ya kumlipa usimhamishe. Ukimhamisha basi uwe na fedha za kumlipa aweze kuondoka kwenye eneo lile. Naam.
Swala lingine ambalo mlikuwa mnapambana nalo, mlikuwa mkihakikisha na lenyewe linaweza kufanikiwa ni kuhusiana na upandishwaji wa vyeo kwa watumishi pamoja na mishahara. Nalo lenyewe limefikia wapi huku tukiwa tuna siku chache kuelekea sikukuu ya wafanyakazi?
Kwanza labda tuzungumzie swala zima la kupanda madaraja. Limekuwa halieleweki. Watu wana muda mrefu hawajapanda madaraja. Imefikia hatua sasa wamepandishwa madaraja, baadaye wakanyang'anywa tena zile barua za kupandishwa madaraja. Wamekaa muda mrefu, wengine mpaka walipokea mshahara mmoja, baadaye wakarudishwa kwenye daraja la zamani.
La kanyang'anywa ule mshahara.
Yeah, na akanyang'anywa ule mshahara akarudishwa kwenye mshahara wake wa nyuma.
Amekaa karibu mwaka mzima, anakuja kupandishwa yeye akiwa na imani kwamba atapandishwa kutokea kule na atapata yale malimbikizo, zile arrears. Kwa bahati mbaya hawakupokea hayo malimbikizo, wamekuja kuelekezwa. Tunaona baadhi ya nyaraka za serikali nyingine zinaonyesha wamepanda hayo madaraja kuanzia mwezi Aprili, kwa maana ya mwezi huu wa 4, kama ndio watatambulika kwamba walianzia hapo. Kwa hiyo inaleta shida kidogo. Si tuwaombe wenzetu wa serikali pale wanavyowapandisha watu madaraja wazingatie vitu vya msingi. Sawa, kuna mambo ya OPRAS, kuna mambo ya kusubiri kipindi kile mtu ametumikia kwa muda gani ili aweze kupanda daraja. Kama mtu katimiza hayo, wasisite kuwapandisha hayo madaraja, wayapandishe na waweze kuondoa haya manunguniko tunayoyaona kwa watumishi na wanachama wa vyama vyetu huko kwenye maeneo ya kazi. Kwa hiyo hili linaonekana pia ni tatizo. Lakini kuna swala hili sasa la mishahara. Utaratibu mzuri ambao umekuwepo na wa kisheria
Ndio.
unaonyesha wazi kwamba kabla mishahara haijapanda kunakuwa na zile bodi, kuna zile bodi zinaundwa za kima cha chini cha mshahara. Kwa bodi inayohusiana na sekta ya umma na bodi ya sekta binafsi. Zina muda mrefu zilikuwa zimekufa, lakini kwa bahati nzuri zimeundwa sasa zikiwa na wajumbe wanaotoka pande zote mbili, kwa maana wanaotoka vyama vya wafanyakazi na wanaotoka serikalini. Bodi zimeundwa, zimezinduliwa, lakini hazijafanya kazi. Sasa hizi zikishaundwa ndio zinazokaa na kufanya utafiti na kupendekeza kiwango gani cha mshahara kiongezeke kwa kipindi husika. Tumekuwa tukipigia kelele hilo mpaka wameziunda, lakini kwa bahati mbaya hazijakaa. Kuna bodi ile baraza sasa ambalo linahusisha wajumbe wa pande zote mbili, inaitwa LESCO.
Ndio.
LESCO ilikaa mara moja. Sasa LESCO haiwezi kukaa kujadili mambo ambayo hayajatoka kwenye bodi, na wafanyakazi walio wengi wao wanategemea Mheshimiwa Rais atamke nyongeza ya mshahara wakati huu wa Mei Mosi ili itekelezeke kuanzia mwaka unaoanza wa fedha.
Ndio. Mwaka wa fedha.
Sasa hatujui hili kwao limekaaje wenzetu wa serikali, lakini tunaamini Mheshimiwa Rais ana maamuzi, yeye ndio mwenye nchi. Atakavyokuja kwenye sherehe zetu za Mei Mosi pale Iringa, mwaka huu zinafanyikia Iringa, atakavyokanyaga pale kwenye ardhi ya Iringa ambao naamini mkoa ambao Mheshimiwa Rais anaupenda sana, akifika pale, imani yetu ni kwamba atataja nyongeza ya mshahara, na ndio matumaini ya wafanyakazi wengi.
Na mwaka huu zinafanyika Iringa. Ndio. Kiwango cha mshahara.
Huwa wanakwenda kwenye ma TV, kwenye redio, wamekodoa macho pale muda wote, sio kusikiliza maneno mengine.
Kusikia.
Wanachotaka wao ni kusikiliza angalau katika mwaka huo Mheshimiwa Rais anaweza kutamka kitu fulani kizuri kwa ajili yao, na tunaamini atafanya hivyo Mheshimiwa Rais.
Walau tumeongezewa kiasi fulani.
Tunamkaribisha sana kwenye sherehe za Mei Mosi. Mara zote huwa anakuja Mheshimiwa Rais kama mgeni rasmi.
Mwaka huu. Ndio, na yeye ndio mfanyakazi mkuu.
Naamini hata mwaka huu atakuja. Yes, yeye ndio mwajiri namba moja.
Mwajiri namba 1.
Yes, akitutamkia hayo atakuwa amesaidia kupandisha kima cha chini cha sekta binafsi, ambao unajua mshahara ni shilingi 100,000.
Mshahara.
Kima cha chini cha kule ni 100,000. Angalau serikalini kuna 350,000 ambayo bado haitoshelezi kwenye mahitaji ya maisha ya kawaida.
Toshelezi. Haitoshelezi.
Na katika mishahara hii kuna wanasema kuna ile inaitwa minimum wage, lakini kuna living wage.
Yeah.
Sasa minimum wage inaweza kuwa kiwango hicho cha laki cha nini, lakini living wage kwa miaka ya nyuma nafikiri 2016 kule 15 16 ilikuwa ni shilingi 750,000. Living wage, yani ule mshahara unaoweza kumwezesha mwanadamu kuishi ndio living wage. Sasa sijui mwezi kwa mwezi angalau afike mwisho wa mwezi wewe mwenye kima cha chini cha mshahara.
Mwezi kwa mwezi.
Tulikuwa tunafikiria watu walifanya utafiti, maprofesa tuliwaweka wakatusaidia kutufikisha hapo. Kwa hiyo tunaamini tumeshaweka watu wetu wataalamu, kabla ya Mei Mosi tutakuwa tumeshapata living wage ya kipindi hiki itakuwa kiasi gani.
Umeshajua.
Obviously itakuwa imepanda kutoka 750,000, pengine inaweza kuwa hata milioni 1, hatujui. Kwa hiyo lazima tu tunawakumbusha, pamoja na kwamba wanafikiria kuset kima cha chini cha mshahara, lakini bado living wage iko pale pale, inazidi kusogea.
Inazidi kusogea.
Naam.
Na hali ya maisha yenyewe ukiona vitu vimepanda.
Na hali ya maisha inazidi kubadilika kila kukicha, vitu gharama za maisha zinapanda. Tunaona magari mwendo kasi gharama zake kubwa, mtu anapanda kila siku kwenda na kurudi maeneo ya kazi, mtu anaishi mbali kule Mbagala na maeneo mengine ya pembeni kidogo, na mji unazidi kupanuka. Kufika mjini Kama anakuja Dar es Salaam katikati ya mji au pengine anafanya kazi pembeni ng'ambo ya pili ya mji, anapanda magari mawili matatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakuta kila siku anatumia shilingi zisizopungua 2000 kwa ajili ya nauli tu. Ukizipigia hesabu hizo tayari kwa mwezi kama anasafiri kila siku ni zaidi ya shilingi 60,000 kwa usafiri tu ambao ni wa kwenda kazini na kurudi.
Na kurudi.
Zaidi ya 60,000 na analipwa shilingi 100,000. Niambie huyu mtu sasa anaishije kama sio tunafika mahala tunawafanya watu wanafanya kazi kufikirisha akili kwa ziada mpaka anaanza kufanya mambo mengine ya ajabu, lakini kutokana na hali hizi. Naam.
Sasa haya mapambano yenu ama mazungumzo kuhakikisha sasa walau vyeo pamoja upandishwaji wa madaraja yale pamoja na mishahara unakwenda katika hatua fulani mnaafikiana. Imefikia wapi katika hizo bodi ambazo zimeundwa au ndo zimelala?
Bodi hizi zimeundwa, hazijaanza kufanya kazi. Tumesikia kwa mbali kama vile kuna dalili za kuwaita. Sijajua watawaita na watawaambia nini katika kipindi hiki kifupi, kwa sababu wale huwa ni lazima wafanye utafiti wao, wakae kwenye vikao vyao, na wakati mwingine wao wanatembea huku na kule kuuliza watu, kuangalia hali za maisha kona mbalimbali za nchi. Hawajafanya kazi. Tulipiga kelele, bodi zikaundwa, tukapiga kelele, bodi zikazinduliwa. Sasa tunaona hawafanyi kazi, na juzi tumewakumbusha sisi kwenye vikao vyetu, tumelizungumzia na tutawapelekea barua ya kuwakumbusha kwamba hilo jambo halijafanyika.
Sasa hivi
Naamini barua itaweza kuwa imeshawafikia watendaji kule ofisini kwangu TUCTA, wamelishughulikia hilo, yawezekana barua ikawa imeshafika kule. Lakini bado kumbukumbu yetu iko pale pale. Jambo letu la msingi, tunatarajia mwaka huu hautavuka bila nyongeza ya mshahara. Na nikisema ndio imani yetu sisi kwamba akija Mheshimiwa Rais, hawa watu ni wa kwake.
Wanakusikia watumishi hao. Wanakusikia. Wanakusikia. Ndio.
Hawa wafanyakazi sio wa TUCTA wala sio wa vyama vile.
Ndio.
Hawa wafanyakazi ni wa Mheshimiwa Rais. Whether wanafanya kazi sekta ya umma au sekta binafsi. Kwa hiyo sisi tunavyopigana waongezewe, maana yake tunapandisha ari. Wakiongezewa mshahara, hata ari ya kufanya kazi inapanda.
Inapanda. Ndio.
Kwa hiyo wao pia walifikiria hilo, wasije wakasema tunaikomoa TUCTA, tunawakomoa nani, hatuongezi mshahara. Watambue moja kwa moja kwamba hawa watumishi ni watumishi ambao wanachapa kazi nchini. Huko Azam unafanya kazi Azam.
Ndio.
Azam ikifanya kazi vizuri, ni Tanzania inasifika. Huyu anayefanya kazi kwenye halmashauri au anayefanya kazi Muhimbili, akifanya kazi vizuri, anafanya kazi nchini. Ile taasisi inavyozidi kupanda na kupata sifa, ni nchi imepata sifa. Kwa hiyo hili wazo au ombi la kufikiria watu waongezwe mshahara, kiukweli ndio hamu yetu sisi. Kama ambavyo umeona wamerudishwa hao watu wenye elimu ya darasa la 7 kazini, tumekuwa na furaha kubwa.
Ndio.
Mimi jana nimefurahi sana. Nimeingia kwenye ofisi za vyama na kuta kule hata kazi hawakufanya jana, wanafurahi, wanasherehekea.
Wanasherehekea.
Na mimi kwa kweli nikaungana nao kusherehekea nao kila nilikokuwa nakwenda. Nimeenda kama vyama vitatu jana, wamekuwa na sherehe na furaha kubwa kwamba watu wao angalau wamerudi kazini. Kumbe kama serikali inatusikia hivi, tuna haja gani ya ugomvi nao? Tunatakiwa tukae tuzungumze nao, wanatutekelezea haya mahitaji yetu. Kama ambavyo nimekuwa nikigusia, tunaamini hata kama hizi bodi hazijakaa, bado tarehe 1 Mei kuna kitu fulani kitafanyika.
Mshahara utaongezeka.
Na
Una matumaini kwamba rais anaweza akatangaza kitu fulani?
yes, na yawezekana hata hapa ninavyoongea Mheshimiwa Rais ananiona. Na ni rais wa watu, kipenzi cha watu, ili jambo atalitekeleza tu kwa watu wake.
Ndio. Kwa hiyo tarehe kuelekea huko ndo tunaelekea Mei Mosi, tuna siku kadhaa tu kufika huko.
Naam.
Tuna na shughuli mwaka huu umesema itafanyikia Iringa.
Ndio.
Matumaini yako makubwa ni yapi kwa watumishi wa umma na sekta binafsi juu ya tarehe hiyo moja?
Ni kawaida, ni utamaduni wa wafanyakazi kuadhimisha siku yao ya wafanyakazi tarehe 1 Mei. Ndio maana tunaita Mei Mosi, May Day.
Ndio.
Ni utamaduni wao. Kila inapofika siku hiyo, hata kama ni weekend au katikati ya wiki, katikati ya juma, ni siku ambayo watu hawaendi kazini kwa kuadhimisha hiyo siku. Tumeamua kuipeleka mkoa wa Iringa mwaka huu.
Matumaini makubwa kwanza kwa watu wa Iringa, ni fursa kwao, kwa sababu wageni wengi watakuja pale mkoani.
Sawa sawa sawa.
Fursa kwa wafanyabiashara, fursa hata kwa watu wa pale kujifunza mambo ya wageni wanavyoingia. Kuna vitu vingi vitafanyika, kuna makongamano yatafanyika, kutakuwa na semina mbalimbali kwa wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi walioko kwenye ule mkoa watanufaika na hayo.
Sawa.
Lakini matumaini makubwa, kuna vitu mbalimbali vya wafanyakazi ambavyo huwa tunavisema kwenye risala zetu na kwenye mazungumzo. Yawezekana mara nyingi tumekuwa na utamaduni wa kuonana na Mheshimiwa Rais kabla ya kwenda kwenye sherehe. Kuna vitu huwa tunazungumza naye, kwa sababu mengine yanafanyika haya unakuta Mheshimiwa Rais hajui, wizara zake zinatekeleza, ni utendaji wao wa kila siku, lakini kuna mengine ambayo unakuta hayamfikii moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais kabla ya sherehe za Mei Mosi, huwa tunamueleza mengine ambayo inakuwa ni fursa kwetu ya kumueleza yale ambayo pengine anakuwa hayafahamu au hayafahamu kwa undani, anakuwa anapata taarifa tu, na unajua taarifa ya mtu wa pili wa tatu inaweza ikafika vingine. Kwa hiyo akipata maneno yetu moja kwa moja ni rahisi yeye kuyafanyia kazi kabla hata hatujafika kwenye sherehe za Mei Mosi. Kwa hiyo tunavyoelekea huko, tunaamini tutapata hiyo fursa ya kuwa tumezungumza naye.
Sawa sawa.
Ni kawaida huwa tunafanya hivyo, hata mwaka jana tulikutana na Mheshimiwa Rais, na mwaka huu akitupa hiyo fursa itakuwa ni jambo jema sana, ili angalau tuweze kuzungumza naye mambo mengi yakiwemo haya kwamba Mheshimiwa, bodi zako hazijakaa, lakini bado matumaini yetu ni kwamba ile tarehe usije kujisahau mzee kutufanyia jambo fulani kwa ajili ya wanachama wetu.
Tufanye jambo fulani.
Naam.
Muda umetutupa mkono na dakika chache za kuweza kuzungumza jambo ili tuweze kumalizia kipindi chetu kwa awamu hii ya kwanza. Lakini ajenda mwaka huu ni ipi ya kuelekea kwa Mei Mosi? Au bado hamjaka?
Tunaita kauli mbiu.
Kauli mbiu ndio.
Kauli mbiu ya mwaka huu inahusiana na masuala ya uunganishwaji wa mifuko ulenge kuboresha mafao kwa wanachama. Uunganishwaji wa mifuko ulenge kuboresha mafao kwa wanachama.
Ulenge. Sawa sawa. Basi hayo ndo ameyasema rais huyu wa TUCTA Tumaini, nikiwa naye hapa studio. Amezungumzia masuala mengi tu ya wafanyakazi, lakini kubwa akisema kwamba watakuwa na maongezi mahususi kabisa na Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndio mwajiri mkuu na yeye atakuwepo katika shughuli hiyo ya Mei Mosi ambayo itafanyika Iringa tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya Mei Mosi. Watakazungumza naye masuala haya ya changamoto za wafanyakazi wale ambao na wenyewe ambao hakuingia katika mkumbo huu ambao umetangazwa jana kurejeshwa kazini, na watazungumza hayo. Muhimu ni kufuatilia vipindi vyetu, na sisi tutakuwa tunahakikisha haya unayapata vyema kabisa kupitia matangazo yetu mbalimbali. Una jambo lingine la kuambia watumishi pamoja na wafanyakazi ambao wanakutazama hivi sasa?
Yeah. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuwakumbusha wafanyakazi, wafanye kazi kwa bidii ili tunavyokwenda kudai maslahi yao serikalini tusikutane na maswali kwamba watu wenu mnaowapigania hapa wanafanya kazi chini ya kiwango, wazembe, wezi. Hilo jambo sisi hatulihitaji. Tunahitaji wanachama wetu wafanye kazi kwa bidii. Hali kadhalika na sisi tutaongeza bidii sana kwenye kuwatetea na kuhakikisha maslahi yao yanalindwa. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa serikali kwa hili jambo kubwa na la kihistoria walilolifanya. Tunamuombea sana Mheshimiwa Rais wa nchi aendelee kuwepo na aendelee kuwa na moyo wa usikivu na kutekeleza haya ambayo tunaona yanakuwa mema kwa wafanyakazi. Niwashukuru vyama vya wafanyakazi, niwashukuru wabunge kwa kuliona jambo hili na kulipigia kelele. Asante sana, kwaherini na tutaonana siku ya Mei Mosi Iringa pale.
Tutaonana siku ya Mei Mosi. Mimi na wewe nataka tuonane kabla ya Mei Mosi tena tuzungumze masuala.
Asante sana.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Yeah,
Mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia mazungumzo yetu na rais huyu wa chama cha wafanyakazi hapa nchini TUCTA, Bwana Tumaini, ambapo alikuwa akizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na wafanyakazi na akitupa ari ya kuweza kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi na kwa nidhamu zaidi, ili walau na wao waweze kupambana zaidi kuhakikisha basi wanatetea maslahi yetu.
Mpaka hapa niseme napata mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena na nimruhusu rais huyu wa TUCTA akatekeleze majukumu yake.